Mtazamaji wa DailyNews Digital, tuko huku maeneo ya Jangwani, ikiwa ni sehemu ambayo inaathirika sana pindi ambapo Dar es Salaam imekuwa ikipokea mvua. Na tumekuja huku sasa kuangalia ni njia gani ambazo serikali imekuwa ikizitumia, zile njia za muda mfupi na njia za muda mrefu, ili kuhakikisha kwamba eneo hili basi limekuwa likifanyika matumizi yake yale ya kawaida. Na kama ambavyo unajua, ili eneo ndio eneo ambalo pia linapitisha magari mengi ambayo yanatokea Kariakoo kuelekea maeneo mengine. Sasa tuko maeneo hapa ya Jangwani na kitu ambacho tumekishuhudia, maji ni kama kawaida ambavyo yamekuwa yakisambaa siku zote mvua ikiwa inanyesha, na kama ambavyo unatazama nyuma yangu kuna tingatinga hili hapa linajaribu kuweka mazingira sawa ili kuhakikisha kwamba basi gari zinapita hapa kwa uzuri kabisa. Eneo hili limekuwa ni eneo ambalo limekuwa sugu sasa kwa hivi sasa, na imekuwa ni kawaida kabisa mvua ikiwa inanyesha kuathirika kwa kiasi hiki ambacho imekuwa ikiathirika. Sasa tumefika hapa ili kuangalia hizi jitihada ambazo zinachukuliwa, na kiukweli serikali imekuwa ikijaribu kufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa salama na linaendelea kupitika. Naitwa Tagato James Tagato, lakini licha ya kukupitisha katika maeneo haya Jangwani, tutaangazia na maeneo mengine na utatazama kwa uzuri kabisa jinsi gani ambavyo mvua ambayo imenyesha kuanzia jana mpaka leo hii maeneo mengi na tofauti tofauti ya jijini Dar es Salaam yamekuwa yakiathirika. Sasa kwa haya na mengine mengi, hakikisha unatufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na DailyNews. Na kama hujasubscribe katika YouTube channel yetu, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupata taarifa zetu punde tu tunapoziweka. Naitwa Tagato James Tagato, acha sasa nikupitishe katika maeneo mengine mengi ambayo tumeyazungukia jiji la Dar es Salaam. Kwa Kiswahili kabisa ile inaitwaje gweda?
Tingatinga.